Wa min fadaili as-sawm, na miongoni mwa fadhila za saum, anna thawabahu la yataqayyadu bi'adadin muayyan, kwamba thawabu zake hazikufungwa kwa idadi maalum, kwamba eti ukifanya hivi utalipwa 10 au utalipwa 70 au 700. La, Allah subhanahu wa ta'ala hutoa bila hisabu. Bali yu'ta as-saimu ajrahu bighairi hisab, bali atapewa mwenye kufunga ujira wake pasi na hisabu. Fa fi sahihaini an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, iko katika sahihi mbili kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka. Idhan hadithun qudsiyun, hadithi ni qudsi, maneno ya Allah jalla wa ala anasema kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kullu amali ibn adam lahu, amali zote za mwanadamu ni zake, ni kwa ajili yake. Kullu amali ibn adam lahu, amali zote za mwanadamu ni zake. Illa as-sawm, illa as-sawma, isipokuwa funga, isipokuwa saumu. Fa innahu li, hakika hiyo saumu ni yangu mimi. Wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye nitakayelipa. Wasiyamu junnatun, na kufunga ni kinga, ni ngao, inamkinga mtu. Fa idha kana yaumu sawmi ahadikum, itakapokuwa siku ya kufunga mmoja wenu, yani mtu akitokea amefunga, fala yarfuth, basi asiseme maneno machafu. Fala yarfuth, basi asiseme maneno machafu. Wala yaskhab, wala asipige kelele. Fa in sabahu ahadun, akitaka kutukana na yeye mtu yoyote. Fa in sabba, bina la musharaka, yoyote akitaka kutukana na wewe, akuchokoza ili mtukanane, au qatalahu, au yoyote ataka kupigana na yeye, faliyaqul, na aseme inni saimun, inni saimun, hakika mimi ni mwenye kufunga, mimi nimefunga, siwezi kutukana na watu, mimi nimefunga, siwezi kupigana na mtu. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mkono wake, la khulufu famisaimi, kubadilika harufu ya kinywa cha mwenye kufunga. La khulufu famisaimi, ili harufu mbaya au kubadilika kinywa, kubadilika harufu ya kinywa cha mwenye kufunga. Atyabu inda Allahi, harufu ile ni nzuri zaidi mbele ya Allah, min rihil miski, kuliko harufu ya miski. Lisaimi farhatani yafrahuhuma, ana mwenye kufunga furaha mbili atakazozifurahi. Idha aftara farih bifitrihi, atakapofungua atafurahi kwa kule kufungua kwake. Ifika jua wakati wa jua limezama, magharibi imeingia, anafurahi kwamba leo alhamdulillah nimeikamilisha saumu yangu, nasubiri kesho sasa. Anakuwa na furaha kwa sababu ametekeleza amali njema. Kadhalika ina maana ile siku ya kufungua, yaumul fitri, watu washamaliza Ramadhani, imeingia siku ya fitri, watu pia hufurahi. Kwa yote haya yanahtamili. Wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi, na atakapokutana na Mola wake atafurahi kwa saumu yake, atafurahika, ataona ile amali aliyotanguliza ilikuwa si ndogo, si maskhara, tofauti na vile anavyodhania, ujira wake ni mkubwa. Kwa hiyo atafurahi pia mbele ya Allah jalla wa ala. Wa fi riwayatin li Muslim, na katika riwaya nyingine ya Imam Muslim rahimahullahu ta'ala imekuja kullu amali ibn adam lahu, amali zote za mwanadamu ni zake. Yudhaafu alhasanatu bi'ashri amthaliha, huzidishiwa, hufanyiwa kawili jema moja kwa mara 10 mfano wake. Anapotenda jema moja basi anapewa ziada 10. Wewe umefanya jambo moja hii, umetoa shilingi moja sadaka, Allah anakuzidishia mara 10 thawabu zake. Ila 700 dhifin, ila 700 dhifin, mpaka ziada 700. Itegemea na ile nguvu ya ikhlas iliyokusukuma kwenye kutoa amali, kutoa sadaka ile au kutenda amali ile. So tutafahamu kwamba unaposimama wakati mwingine kuswali, Ile ikhlasi iliyokuwepo pale na ile khushu' inatofautiana na ikhlas katika wakati mwingine, au inatofautiana khushu' katika wakati mwingine. Pengine katika swala hii umeswali ambao ukaona umeswali kweli kweli, lakini nyingine umeswali shamaliza mpaka umejishangaa umeswali swali vipi, khushu' haikuweko. Au ulitoa sadaka, au umejifundisha ilmu, au umesoma Qur'an ukajiona uko hadhir kabisa na kutadabbari ayati Allah, umefanya kwa ikhlas tofauti na wakati mwingine. Kwa hiyo kila unapofanya amal italipwa kwa vile wewe ulivyokuwa umeitekeleza kwa ihsani, itqani ilivyo, ikhlasi na khushu'. Utakuta hii imelipwa zaidi na ile kidogo. Sasa wakati mwingine unaweza kulipwa 10, wakati mwingine 70, wakati mwingine 100, wakati mwingine 700, wakati mwingine ukalipwa bila hisabu, na wakati mwingine ukasimama usipate kitu, ukawa umetekeleza faradhi tu, lakini hujalipwa. Hadithi imekuja kuna watu hawalipwi katika swala zao isipokuwa illa nisfuha au rubuha au khumusuha au sudusuha au sub'uha au thumunuha au tis'uha au ushruha. Mwingine alipwa nusu, mwingine alipwa kamili swala yake kwa sababu yuko hadhir. Mwingine apata nusu, nusu yuko nusu hayuko, mwingine robo, au mwingine thuluthi, mwingine robo, mwingine khums moja ya tano, mwingine sudusi tu, mwingine apata subu moja ya saba. Ukigawanya ile sala yake mafungu saba, basi kapata fungu moja, mwingine 8, mwingine 9, mwingine 10, mwingine anatoka hamna kitu. Bali mwingine swala yake ya mlaani, ile swala anayoswali ya mlaani, na atakwenda kukunjua siku ya kiyama, apigwe nayo usoni, chukua jiswala lako hilo, ikawa vile jiguo bovu, chukua mwenyewe. Kwa hiyo watu waswali, lakini wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Kwa hiyo katika ibada iko namna hiyo. Kwa hiyo mtu anaweza kulipwa 1 kwa 10 mfano wake mpaka 700 dhif kwa swala moja au saumu moja au sadaka moja. Wewe umetoa na mimi nimetoa, wewe umetoa 100, mimi nimetoa 10. Ujira kwa tofauti kabisa, ma baina samai wal ard. Qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, illa as-sawma, isipokuwa saum, fa innahu li wa ana ajzi bihi, hakika hiyo saumu ni yangu na mimi ndiye nitakayelipa. Yada'u shahawatahu wa ta'amahu min ajli, kwa sababu anasema anaacha matamanio yake na chakula chake kwa ajili yangu. Wa hadha alhadithu aljalilu yadullu ala fadilati as-sawmi min wujuhin adidatin, min wujuhin adidatin. Hadithi hii tukufu inafahamisha juu ya fadhila za saumu kwa njia nyingi. Al-awwal, njia ya kwanza, anna Allah ta'ala ikhtassa li nafsihi as-sawma min bayni sa'iri al-a'mali, ni kwamba Allah ameihusisha nafsi yake kwa saumu miongoni mwa baina ya ibada, ya baki ya ibada au baki ya matendo mengine. Ukiangalia matendo mengine ameacha kwamba hayo sasa utalipwa 1 kwa 10. Hii saumu nitajua nitakulipa vipi. Yani hapa ilivyo ni kwamba hizi ibada nyingine ukifanya hivi nitakupa 1 kwa 10. Ukifanya vizuri vizuri zaidi nitakuongezea. Vizuri zaidi nitakuongezea mpaka 700. Sawa? Hii saumu sikwambii nitakulipa ngapi, najua mwenyewe nitakulipa ngapi. Ndio maana ya maneno haya, eh? Wadhālika li sharafihi indahu, na hilo ni kwa sababu ya utukufu wake mbele zake Allah, wa mahabbatihi lahu, na mapenzi yake kwa hiyo saumu, wa dhuhuri al-ikhlasi lahu subhanahu fihi, na kudhihiri ile ikhlasi kwa ajili yake subhana katika hiyo saumu. Kitu gani kilichokufanya wewe kabla ya kwenda kuswali alfajiri kunywa maji? Kitu gani kimekuzuia? Usinge kunywa maji yako mengi alafu kwenda kuswali ukajifanya umefunga kama vile umekula daku yani, kumbe ndio ushakunywa asubuhi. Uliporudi ukaingia chumbani ukanunua miogo au ukanunua mikate yako, ukapiga ukagugumia na maji vizuri kabisa, kutoka umeshiba. Nani atakayejua kwamba wewe ulikula? Hakuna anayejua. Kwa hiyo nini kimekuzuia? Kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo analipenda Allah, li'annahu sirrun baina al-'abdi wa rabbih, kwa sababu ni siri baina ya mja na Mola wake. La yattali'u alayhi illa Allah, hamtokezei juu yake isipokuwa Allah, hakuna anayemuona ila Allah. Fa inna as-sa'ima yakunu fil mawdi'i al-khali min an-nas, kwa sababu mwenye kufunga huenda akawa katika mahali palipokuwa faragha na watu, mwenye kuepukana na watu, al-khali, mwenye kuepukana minan nas, na watu.
Mutamakkina min tanawuli ma harrama Allahu alayhi bisiyam, hali ya kuwa ni mwenye kupata nafasi. Mutamakkinan, hali ya kuwa ni mwenye kumakinika, hali ya kuwa ni mwenye kupata nafasi, min tanawuli, kula, ma harrama Allahu alayhi, kile alichomharamishia Allah juu yake, bisiyami, kwa sababu ya kufunga. Waweza kula kitu ambacho ni haramu kwako wewe kwa sababu ya saumu ukakifanya. Si haramu kwako wewe kula mchana, lakini umepata nafasi, waweza ukala wewe ukaacha. Fala yatanawaluhu, akawa hali akili hicho kitu, li'annahu ya'lamu, kwa sababu yeye mwenye kufunga anajua, anna lahu rabban yattali'u alayhi fi khalwatihi, kwamba yeye anayemwona, anayemtokezea juu yake katika faragha yake. Waqad harrama alayhi dhalika, na hakika amemharamishia Allah juu yake hilo. Fayatrukuhu lillah, akakiwacha hicho chakula kwa ajili ya Allah, khawfan min iqabihi, kwa ajili ya kuogopea adhabu yake, wa raghbatan fi thawabihi, na kwa ajili ya kutumai kutarajia thawabu zake. Famin ajli dhalika, kwa sababu hiyo, kwa ajili hiyo, shakara Allahu lahu hadha al-ikhlas, akamshukuru Allah yeye ikhlasi yake hii, yani akamlipa yeye Allah kwa ikhlasi yake hii. Wakhtassa siyamahu linafsihi min baini sairi a'malihi, na akaihusisha saumu yake, funga yake kwa nafsi yake Allah miongoni mwa baki ya amali zake. Walihadha qal yada'u shahwatahu wa ta'amahu min ajli, anakiacha chakula chake, anaacha matamanio yake na chakula chake kwa ajili yangu. Watadhharu faidatu hadha al-ikhtisas yawm al-qiyama, na itadhihiri faida ya kuhusishwa huku kwamba hii saumu ni yangu, faida yake itadhihiri yawm al-qiyama, siku ya kiyama. Kama qala Sufyan ibn Uyayna rahimahullah, kama alivyosema al-Imam Sufyan ibn Uyayna rahimahullah ta'ala, idha kana yawm al-qiyama, itakapokuwa siku ya kiyama, yuhasibu Allahu 'abdahu, atamuhisabu Allah mja wake, wayuaddi ma alayhi min al-madhalimi min sa'iri amalihi, na atamlipia yeye yale yaliyoko juu yake katika mambo ya dhulma kutoka kwenye baki ya amali zake, kwenye amali zake zote. Umemdhulumu huyu, ulimsengenya wewe, basi tutachukua amali yako hii njema twampa huyu. Ulimwibia huyu, ulimfanyia khiana huyu, ulimpiga huyu, ulimtukana yule, basi amali zako zachukuliwa, wapewa wale uliodhulumu. Siku ya kiyama kutakuwa hivyo. Ndio maana inaitwa yaumu taghabun, siku ya kupunjana. Kuna watu watapunjwa. Au ulisimama usiku kuswali lakini ulimtukana yule, tutachukua katika hii kiamu yako leli twampa huyo. Wewe ulikuwa ni mwingi wa kusengenya watu, usilifunga siku ya Jumatatu, tutachukua ile Jumatatu yako twampa huyu thawabu zake. Allah atachukua kutoka kwenye amali za watu. Ndio maana anasema yuaddi wa yuaddi ma alayhi, na atamlipia kwa yale yaliyoko juu yake, min almadhalim, katika mambo ya dhulma, min sairi amali, kutoka kwenye baki ya amali zake, hatta idha lam yabqa illa as-sawm, mpaka itakapokuwa haikubakia isipokuwa saumu tu. Yatahammalu Allahu anhu ma baqiya min almadhalim, Allah atayabeba, atayachukua yale yaliyobakia kutoka kwake, yaliyobakia katika madhalim, katika mambo ya dhulma. Wa yudkhiluhu aljannata bis-sawm, na atamuingiza katika janna kwa sababu ya saum. Kwa maana zile thawabu za saum hazitachukuliwa. Hii ni kauli miongoni mwa akwali za ahlul ilm, na amesema Sufyan ibn Uyayna kwamba amali zote zitachukuliwa kutoka kwa mtu ili alipwe mtu yule aliyedhulumiwa. Zikiisha zitachukuliwa kutoka kwenye maovu ya wale aliodhulumu, apewe yeye. Kwa apewe madhambi tuangushiwa na dhambi yako na hii pia yako, hii sikuifanya, ulimdhulumu huyu. Na leo hakuna dinari wala hakuna dirham, kuna pesa. Sasa je, amali ya saumu itachukuliwa? Kwa kauli ya Sufyan ibn Uyayna anasema hii haichukuliwi kwa sababu Allah ashasema fa illa saum fa innahu li, isipokuwa saumu, kwa sababu saumu ni yangu. Sallallahu alaihi wasallam. Athani anna Allah ta'ala qala fi as-sawm, faida ya pili au wajihi wa pili ni kwamba Allah amesema kuhusu saum, wa ana ajzi bihi, na mimi nalipa kwa hiyo saum. Fa adafa aljazaa ila nafsihi alkarima, akaegemeza kule kulipa kwenye nafsi yake tukufu. Lianna al-a'mala as-salihata, Yudhaafu ajruha bil adad, kwa sababu amali njema huzidishwa ujira wake kwa kuzingatia idadi. Alhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja ni kwa 10 mfano wake, ila 700 dhifin ila adhafin kathira, mpaka ziada 700, mpaka ziada nyingi. Amma as-sawmu fa inna Allah ta'ala adafa al-jazaa alayhi ila nafsihi, ama saum hakika Allah ameegemeza malipo juu yake kwenye nafsi yake, min ghairi i'tibari adad, basi na kuizingatia idadi. Wa huwa subhanahu akramul akramin, na yeye Allah subhanahu ndiye mkarimu zaidi kuliko wakarimu wote. Wa ajwadul ajwadin, kwa maana hiyo na ndiye mkarimu zaidi, mwenye kutoa zaidi kuliko mwenye kutoa wote. Wal atiyatu biqadri mu'tiha, na kipawa kutoa siku zote kwenye kiasi cha yule mtoaji. Faqidu shay'in la yu'tihi, ambaye hana hawezi kutoa, na mwenye kidogo atatoa kidogo, lakini mwenye kingi atatoa kingi. Fayakunu ajru saimi adhiman kathira bila hisab, yanakuwa unakuwa ujira wa mwenye kufunga ni mwingi, ni mkubwa mwingi pasi na hisabu. Wasiyamu sabrun ala ta'ati llah, na siyam funga, kufunga ni kuvumilia juu ya taa ya Allah. Wa sabrun an maharimillah, na ni kuvumilia kuacha yaliyoharamishwa na Allah. Wa sabrun ala aqdari llahi almu'lima, na ni kuvumilia juu ya makadirio ya Allah yenye kuumiza. Min aljui wal atash, ambayo ni njaa na kiu. Wa dha'fi albadani wan nafs, na udhaifu wa kiwiliwili na nafsi. Yani ukifunga utakutana na vitu vyote. Kwanza utafanya subira juu ya taa, kwa sababu ni ibada waivumilia wewe waifanye. Pia kuna mambo yameharamishwa usiyafanye, kwa hiyo ukifunga wayaacha mambo yale. Kwa hiyo fanya subra, hufanyi kitu fulani kwa sababu hiki kimeharamishwa juu yangu. Lakini pia saumu inaumiza kwa sababu wapata njaa, wapata kiu, mwili wadhoofika, wakosa nguvu, lakini wafanya subra. Faqad ijtama'at fihi anwa'u as-sabri thalatha, zimekusanyika ndani yake aina za subra tatu. Watahaqqaqa an yakuna as-saimu min as-sabirin, na imethibitika kabisa kuwa mwenye kufunga naye ni katika wenye kusubiri. Waqad qala Allahu ta'ala innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, na hakika amesema Allah aliyekuwa ametukuka, hakika hapana vingine, watalipwa wenye kusubiri ujira wao pasi na hisabu. Walladhina sabaru ibtighaa wajhi rabbihim wa aqamu as-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Kwa hiyo ataingia katika wale ambao wamesubiri wakafanya subra. Athalithu anna sawma junna, na wajihi watatu ni kwamba saumu ni kinga, ay wiqayatun ni kinga, wa sitrun na ni stara, yaqi saima min al-laghwi, inamkinga mwenye kufunga na upuzi, puo, upuzi, warafath, na maneno machafu. Walidhalika qal, na kwa sababu hiyo amesema, fa idha kana yaumu sawmi ahadikum, inapokuwa siku ya kufunga mmoja wenu, fala yarfuth, basi asiseme maneno machafu, wala yaskhab, wala asipige kelele, wayaqihi minan nar, na saumu hii itamkinga na moto. Walidhalika rawa al-Imam Ahmad rahimahullah biisnadin hasan, na kwa sababu hiyo amepokea Imam Ahmad rahimahullah kwa isnadi iliyo nzuri, an Jabir radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, as-siyamu junnatun, saumu ni kinga, ni ngao, yastajinnu biha al-abdu minan nar, anajikinga kwayo mja na moto. Arabi'u, faida ya nne au wajhi wa nne, arabi'u wajhi wa nne, njia ya nne, anna khulufa fami saim, kwamba kubadilika kinywa, kubadilika harufu ya kinywa cha mwenye kufunga, atyabu inda Allah min rihi almisk, ni nzuri zaidi mbele za Allah kuliko harufu ya miski. Liannaha min athari siyam, kwa sababu yatokana na athari ya kufunga. Fakana tayyibatan inda Allah subhana, kwa hiyo ikawa ni nzuri mbele za Allah subhana, wa mahbubatan lahu, na ni yenye kupendeza kwake. Wa hadha dalilun ala adhimi sha'ni siyami inda Allah, na hii ni dalili na huu ni ushahidi Juu ya ukubwa wa jambo la kufunga mbele za Allah. Hatta inna shay'a almakruha almustakhbatha, mpaka kile kitu chenye kuchukiza chenye kuonwa uchafu, harufu mbaya yachukiza na watu wana uchafu, Hatta inna shay'a almakruha, mpaka kile kitu chenye kuchukiza, almustakhbatha inda an-nas, chenye kuona uchafu mbele za watu, yakunu mahbuban inda Allah ta'ala, kinakuwa ni chenye kupendezwa mbele za Allah aliyekuwa ametukuka, wa tayyiban, na kinakuwa ni kizuri, likaunihi, kwa kuwa kitu hicho, nashaa an ta'atihi bisiyam, kimetokana na kutiiwa kwake na taa yake kwa sababu ya kufunga. Alkhamis, jambo la tano na jambo la mwisho hilo, anna lisaimi farhataini, kwamba ana yule mwenye kufunga furaha mbili. Farhatan inda fitrihi, furaha moja wakati wa kufungua kwake, wa farhatan inda liqa'i rabbih, na farha nyingine, furaha nyingine wakati wa kukutana na Mola wake. Amma farhuhu inda fitrihi, ama kule kufurahi kwake wakati wa kufungua kwake, fayafrahu bima na'ama Allahu ta'ala alayhi min alqiyam, atafurahi kwa sababu ya vile alivyomneemesha yeye Allah juu yake katika kusimama usiku kuswali, au min alqiyam biibadati siyam, kwa sababu ya kusimama au kutekeleza ibada ya kufunga, alladhi huwa min afdalil a'mali saliha, na ambayo ni katika iliyo bora zaidi katika amali njema. Wa kam unasin, kam khabariya, wajrur bikam ma kunta minhu mukhbira. Kwa hiyo ndio wa kam, kama anavyosema al-Hariri, wa kam unasin, ni watu wangapi, ay kathir, hurimuhu, wamenyimwa hiyo saumu, falam yasumu, hawakufunga. Mtu akufunga fungi tu, dude kubwa, jitu na tumbo kubwa, imwili kubwa, alifungi tena. Kama mambo kipumbavu, utakajifungia chooni huko avuta sigara, jambo la kipumbavu, avuta masigara yake huko, akitoka ajipangusa pangusa midomo, ajifungia huko ndani, yuko nyumbani kwake ajifungia chooni, watoto wasimuone, ala maandazi. Jinga hayo maandazi wewe ndio yanakufanya ufunge usile, au viporo wala ukoko, unajisufuria lako makoko wala kufunga utaki. Mtu mzima hauna sababu yoyote. Kam unasin hurimuhu, watu wangapi wamenyimwa hiyo somo. Akitoka nje ya watu ajifanya muungwana kweli kweli, kumbe mpumbavu kama yeye hakuna. Sasa ni watu wangapi wamenyimwa hiyo somo? Falam yasumu, hawakufunga. Wayafrahu bima abaha Allah ta'ala lahu min at-ta'ami wash-sharabi wan-nikah, na anafurahika kwa kile alichomhalalishia yeye Allah Ta'ala miongoni mwa chakula na vinywaji na kinywaji, wanikahi, na ndoa au tendo la jimai, alladhi ambalo kana muharraman alayhi hala as-sawm, lilikuwa limeharamishwa juu yake wakati wa kufunga. Atafurahika kwa hayo. Wa amma farhuhu inda liqa'i rabbih, ama kufurahika kwake wakati wa kukutana na Mola wake, fayafrahu bisawmihi hina yajidu jazaahu, atafurahi kwa kule kufunga kwake wakati atakapokuta malipo yake, inda Allahi ta'ala muwaffara, mbele za Allah aliyekuwa ametukuka, hali ya kuwa ni yenye kufanywa kwa wingi, yenye kutimizwa, kamilan, hali ya kuwa ni yenye kukamilika, fi waqtin, katika wakati ambao huwa ahwaju ma yakunu ilayhi hina yuqal, katika wakati ambao atayahitajia zaidi hayo. Mnakiweza kuweka akiba yako wewe, mathalan kupata hela wafukia mahali, siku hiyo umekaa umesahau, huna kitu kabisa, umehangaika, hujui nitapata nikamkope nani leo, ngoja niangalie, wakuta hapa, wakuta pana 50,000, 100,000, hizi pesa zangu nilikuwa nimezeka, nimezisahau kabisa. Furaha yake iko na ni pesa kidogo tu, lakini ulikuwa hukuzifikiria kabisa, kumbe ziko hapa. Wala alhamdulillah, Allah sasa wacha hili ndogo kubwa, siku ya kiyama uhitajia wewe amali, hujui kwamba ile saumu yako ile ya mwaka ule uliifunga vizuri, ndio hii hapa malipo yake. Yuqalu hina yuqalu, wakati patakaposemwa aina saimun, wako wapi wenye kufunga? Liyadkhulu aljannata min babi rayyan, ili waingie katika pepo kwa mlango wa Rayyan, alladhi, mlango ambao la yadkhuluhu ahadun ghayruhum, hata ingia yoyote asiyekuwa wao. Wa fi hadha alhadithi irshadun lisaim, na kuna katika hadithi hii tuliyosoma, tulitangulia pale nyuma kuisoma, kuna muongozo kwa wenye kufunga. Idha sabahu ahadun, Anapotaka, atakapotaka kutukana na yeye mtu yoyote, au qatalahu, au anapotaka kupigana yeye mtu yoyote, alla yuqabilahu bilmithli, asikabiliane naye kwa mfano, li alla yazdada as-sibabu walqital, ili kusije kukazidi kule kutukanana na kupigana, wa alla yadhufa amamahu bisukut, na asiwe dhaifu mbele zake kwa kunyamaza, bali yukhbiruhu bi annahu saimun, bali amwambie yeye kwamba ni mwenye kufunga, isharatan ila annahu, kwa kuishiria juu ya kwamba yeye lan yuqabilahu bilmithli ihtiraman lisawm, hakumkabili yeye kwa mfano wa vile kwa ajili ya kuheshimu kufunga, la ajzan, na si kwa kushindwa, la ajzan, na si kwa kushindwa, anil akhdhi bithari, kwa kuchukua kisasi, kwamba mimi sijashindwa wewe kwa kutukana, kwa kulipiza matusi yako, sikushindwa mimi kupigana na wewe, la, mimi naheshimu saum, mimi nimefunga. Wa hina idhin yanqati'u as-sibabu wal-qital, na kwa wakati huo basi kutakatika kule kutukanana na kupigana. Idfa billati hiya ahsan, ondosha kwa ile njia ambayo ni nzuri zaidi, ondosha kwa ile ambayo ni njia ambayo ni nzuri zaidi. Fa idha alladhi, ghafla, yule ambaye bainaka wa bainahu adawatu, kuna baina yako na baina yake uadui, ukiondosha jambo hilo kwa uzuri, kaannahu waliyun hamim, atakokana kwamba yeye ni rafiki mwandani, mpenzi kabisa. Wama yulaqaha, na hawatapewa hayo, illa alladhina sabaru, ila wale ambao wamesubiri, wamekuwa na uvumilivu. Mtu anasema mimi siwezi bwana, subira, mimi siwezi kuvumilia bwana, amekosa khairi. Sabri ni kitu cha khairi. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, na hawakupewa hayo ila mwenye bahati kubwa, mwenye fungu kubwa kabisa. Wa min fadaili sawmi annahu yashfa'u li sahibihi yawm al-qiyama, na katika fadhila za saum ni kwamba itamuombea mwenye kuifunga hiyo saumu siku ya kiyama. Fa an Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, as-siyamu wal-Qur'anu yashfa'ani lil-'abdi yawm al-qiyamah, saumu na Qur'an zitamfanyia uombezi mja siku ya kiyama. Yaqulu siyam, itasema saumu, ay rabbi, ay ni katika adati za an-nida, kama ya rabbi, ay rabbi, ewe Mola wangu, mana'tuhu at-ta'ama wash-shahwa, nimemzuia yeye chakula na matamanio, fashaffi'ni fihi, nikubalie uombezi wangu mimi kwake. Fashaffi'ni fihi, nikubalie mimi uombezi wangu kwake. Wayaqulu alquran, na itasema Quran, mana'tuhu an-nawma bil-layl, nimemzuia yeye, nimemnyima yeye kulala usiku, nimemzuia asilale usiku, kwa sababu amman huwa qanitun ana al-layli wa atrafa an-nahar. Kuna watu kazi yao ni hiyo, usiku wanaamka wakasoma wakaswali. Sasa mimi nimemzuia huyu, wewe lala tu. Lakini kuna watu wao wanaisoma Qur'an ana al-layli wa atrafa an-nahar. Sasa huyu nimemzuia mimi usingizi wake wakati wa usiku, fashaffi'ni fihi, basi nikubalie mimi uombezi wangu kwake. Qala fayashfa'an, anasema watakubaliwa uombezi, watakubaliwa uombezi, yani as-sawm na Qur'an, vitu hivi viwili vitakubaliwa uombezi. Rawahu Ahmad, ameipokea hadithi hii Imam Ahmad. Ikhwani, enyi ndugu zangu, fadhailu sawmi la tudrak, fadhila za saumu hazidirikiwi, kwa maana hutaweza kuzipata, hata yaquma as-saimu biadabihi, mpaka mwenye kufunga atekeleze zile adabu zake. Fajitahidu fi itqani siyamikum, basi jitahidini katika kuzifanya vizuri saumu zenu, wa hifdhi hududihi, na kuhifadhi mipaka yake. Watubu ila rabbikum, na tubieni kwa Mola wenu, min taksirikum fi dhalika, na kuzembea kwenu katika hilo. Allahumma ihfadh siyamana waj'alhu shafi'an lana waghfir lana wa liwalidina wa lijami'il muslimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala